Sabri Zamil Almendhry.
Nabii sallallahu alayhi wasallam, na hadithi hii ni hadithi ya Ubada ibn Samit. Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu anasema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ta'arra min al-layli, yeyote atakayeamka katika wakati wa usiku akashtuka kutoka usingizini, faqala, akasema, alishtuka wakati wa usiku akakata usingizi wake. Wengine wakasema aliyeshtushwa na mshtuko. Faqala, akasema, la ilaha illa Allah, hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika, hana mshirika katika uungu, hana mshirika katika kuumba, hana mshirika katika majina na sifa, hana mshirika katika matendo yake. Lahul mulku, ni wake yeye tu ufalme wa vyote. Walahul hamdu, na ni zake yeye tu himdi zote na shukurani zote. Shukurani na sifa njema zote anastahiki yeye juu ya neema zake ambazo hazihesabiki. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni muweza, hashindwi na chochote, anayaweza yote subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapa dhikri hii ni bora ya dhikri, na mtakumbuka dhikri hii ndiyo dhikri ambayo yatakiwa isomwe sana siku ya Arafa, mpaka Rasul akasema alayhi salatu wassalam, bora ya maneno ambayo ninayasema mimi na yalisemwa na mitume kabla, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bora ya dua ni dua ya siku ya Arafa. Khairu duai du'a yawmi Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabl la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kisha akaendelea, alhamdulillah, sifa zote njema anastahiki Allah, wa subhanallah, na utakasifu wa kutakasika na sifa zenye aibu na dosari, utakasifu huo ametakasika nao Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ilaha illa Allah, na wala hakuna mola anastahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wallahu akbar, na Allah ni mkubwa zaidi, Allah ni mkubwa zaidi ya chochote subhanahu wa ta'ala. Wala haula, Wala quwwata illa billah. Dhikri hii inaitwa al-hawqala, hawqala, wala haula wala quwwata illa billah. Na wala hatuna hila na wala hatuna uwezo wa kuyaepuka maasi, wala quwwata, wala hatuna uwezo binafsi wa kutenda taa na utiifu illa billah, isipokuwa kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dhikri inaitwa al-hawqala, la haula wala quwwata illa billah. Ni neno la kusalimu amri na kuyaegemeza mambo yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba mja anakiri kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala kwamba yeye hamiliki chochote katika mambo, hana hila wala hana uwezo wowote wala hana harakati zozote anazoziweza kuyaepuka maasi isipokuwa kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala quwwata, wala hana nguvu, wala hakuna mwenye nguvu yeyote juu ya kuweza kusimamisha toa na utiifu na mema kwa ajili ya Mola wake na akawa na thabati juu yake isipokuwa kwa msaada na taufik kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye yale anayoyataka huwa na asiyoyataka hayawi. Mambo yote yako mikononi mwake, na ndio maana imekuja katika ile hadith ya Ibn Abbas alivyokuwa akiambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja kwenye Jami' ya Imam Tirmidhi, wa'lam, jua, anna al-ummata, kwamba lau umma wote lawajtama'u, ungelikusanyika, ala an yanfa'uka bi shay, ili wakupe wewe manufaa yoyote, umma mzima wa mwanzo na wa mwisho, watu na majini, lam yanfa'uka, hawana uwezo wa kukupa wewe manufaa, illa bishay'in qad katabahu Allahu laka, illa kwa jambo ambalo ameshakuandikia Allah. Walau ijtama'u, na lau kama wangekusanyika, ala an yadurruka, kwa lengo la kukudhuru wewe, bishay'in, kwa jambo lolote lile, lam yadurruka, hawatoweza kukudhuru. Elewa hivyo, illa bishay'in qad katabahu Allahu alayka, isipokuwa kwa jambo ambalo alishaliandika Allah dhidi yako likupate, litakupata, kwa sababu ayatakayo yeye huwa na asiyoyataka yeye hayawi, subhanahu wa ta'ala. Thumma qala, kisha akasema, Allahumma ighfirli, ewe Mola wangu wa haki nisamehe. Kwa maana akaomba msamaha, au daa, au akaomba dua yoyote, akaomba shida zake zozote mbali na msamaha, ustujiba lahu, atakubaliwa. Fa in tawaddaa, na kama itatokea akatawadha, wasalla, na akaswali, haikusemwa rakaa ngapi, kwa zinaingia hata rakaa mbili, hata kama ataswali rakaa mbili, na haikusema akaswali vipi. Kwa hiyo ikitokea ameswali kwa kukaa au kwa kusimama, qubilat salatuhu, itakubaliwa swala yake. Rawahu al-Bukhari, ameipokea hii hadithi al-Imamu al-Bukhari.